Info Channel. Subscribe now.
Sawa. Bwana, tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia kama kawa Khalid Ganga na Gangana Info Channel, tunakuletea exclusive na tofauti. Katikati ya jiji Dar es Salaam watu ni wengi sana ambao wana mambo yao, michongo yao ambao pengine unaweza ukajifunza kitu ama ukaelewa information zao zaidi. Nipo kwenye saloni moja ya kibabe sana Sinza Mugabe hapa kwa J4. Ukija hapa ma cutting ya kutosha, mascrub unapendeza, yani fresh. Kwa hiyo ni vyema ukasogea hapa, yani itakuwa mzuka ile kinoma noma. Na tunapiga story na brother ambaye bahati nzuri amekuja kufanya usafi kwenye kichwa. Huyu ni mtu mwingine mnyama, Ally B, DJ Ally B. Mambo vipi bro?
I know mwanangu, nakwaje?
Kama kawa ni utamaduni hapa kuja ama una saluni tofauti?
Actually ujue kuna watu fulani hivi mjini hapa wananyosha sana. Sasa ujamaa sasa hivi ni kama ni namba 1 hivi. Aya, wanakubali wenyewe, hawasemi tu.
Safi sana. Mambo mwenyezi ndo J4 huyo hapa.
Nyama.
Pamoja vipi lakini?
Kama ka fresh.
Mwamba ni mteja wako wa kudumu.
Sana sana sana.
Ameleta ule ustafu ama mikwanja tu?
Hamna, hamna mikwanja tu hamna.
Lakini gharama si za kawaida.
Ah, si unajua gharama zao zinaongezeka. Si unajua watu wenyewe.
Lakini mtu mwingine kawaida nini?
Mwingine kawaida, mtu mwingine kawaida, ila huyo si unaelewa mwenyewe.
Saluni nyingi kumekuwa na changamoto usafi hapa ni fresh, usafi, usalama hapa.
Usafi wa kizazi kabisa. Kabisa, usafi wa kizazi uko vizuri kila kitu.
Hadi gari pia.
Si unaona gari naosha hapo nje au?
Pamoja sana, unasubiri nini kuja kwa J4 hapa Sinza Mugabe? Bro, mimi kilichonileta hapa ni ile mizuka ambayo tunaona kitu fulani kimeibuka kwenye Insta yako nini, nikasema da, mambo unaweza kusema ni ubunifu hivi. Ni nini ambacho kimefanya uje kwa staili ile kwa kazi yako DJ?
Unajua mwanangu, siku zote kwenye industry ya DJ kwanza nipo muda mrefu sana. Na kwa sababu naendelea kuwepo ni kwa sababu najitahidi sana kuwa mbunifu. Na sio kwenye DJ tu, kwenye kitu chochote ambacho nataka kukifanya ni lazima kwanza niangalie soko lake likoje na ni jinsi gani nitabadilisha ili na mimi nipate wateja. Kwa hiyo na ndio maana umeona sasa hivi kidogo unyama wangu kama umezidi hivi. Nakomesha big time kwa sababu mimi nahitaji kufanikiwa kaka. Ukiwa unahitaji kufanikiwa lazima uwe creative. Yeah man.
Na hiyo kuna siku tu ulikaa ukasema nifikirie hivi, ama kulikuwa na hasara gani kwa kazi zako za nyuma hivi?
Kaka, yani kiukweli kabisa mimi kila siku huwa napenda kuwa tofauti. Yani kwenye kila performance yangu ninapenda kuwa tofauti. Kwa hiyo kuna siku unaweza kushangaa hata napiga muziki niko juu ya bati, mara nimeshuka, nimeingia uvunguni, nimetoka. Yani ili mradi tu mtu akiniona pale amekaa hivi anapata entertainment in one way or another. Unajua mara nyingi sana kuna kufanya kitu kwa sababu umefundishwa na kuna kufanya kitu kwa sababu unakipenda. Mimi nafanya kwa sababu napenda and napenda sana kuentertain watu. Na mimi hapa nimejitahidi sana kuhakikisha ni mtu ambaye anakuja kwenye burudani ambayo mimi nipo lazima apate kitu cha tofauti na ni lazima yeye mwenyewe avutiwe na kile kitu anachokifanya kwa sababu nakuwa na imani kitamfurahisha.
Raia watakuwa wamependa kwa mwitikio mkubwa, tukiona pale kwenye chini kwenye stage pale wanafurahi, lakini pengine kuna washikaji ambao wanakuzunguka, watu ambao wanafanya nao kazi au DJ sawa na wewe, wanasemaje? Maana tafsiri nyingine zinaweza kuwa tofauti, mwamba kama ana sifa hivi, mwamba kama inakuwa sio hivi, wanasemaje?
Unajua mwanangu, kila mtu na perspective yake. Kila mtu ana mawazo yake. Huwezi kupinga mawazo ya fulani asiongee kitu fulani. Anaongea labda wewe hujaisikia. Anaongea labda kwa sababu wewe hapo umeamua, lakini mimi hapa najua malengo yangu ya mwaka huu. Mwaka huu nataka kuwa DJ bora, mwaka huu nataka kuwa na DJ performance, maana mimi mwanangu nachana, naimba, nacheza mziki na ni DJ, na ruka ruka kinyama, yani nikiwa kwenye stage sijali. Alafu kuna muda fulani hivi kama kuna switch fulani hivi nazizima. Hizo switch nikizizima wewe kubabake.
Hata zinazimu.
Kinawaka, kinawaka mwanangu, believe me.
Safi sana. Kuna watu wengine watatafsiri kwamba hii style kama enzi hizo Mafuvu walikuwa wanafanya, kila DJ wanafanya. Kwako kumekuwa kuna utofauti gani na wale ambao mwanzo walikuwa wanafanya hivi?
Mwanangu mimi kiukweli kabisa, mimi kwanza mimi ni mimi. Sijawahi hata siku moja kukaa nikamwaza DJ mwingine kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu I believe kwenye kile kitu ambacho mimi nakifanya. Yaani naamini sana kwenye unyama wangu. Nikiwa naamini sana kwenye unyama wangu, nahakikisha najaribu kubrand unyama wangu mbaya zaidi. Kwa hiyo kama wao walikuwa wanafanya kwa manufaa yao ili wao na wao wafanikiwe kwa njia zao.
Lakini mimi hapa nimeamua nije nifanye kwa unyama wangu ili na mimi nifanikishe malengo yangu.
Mtu anaweza akasema ah, jamaa anapiga makelele tu, lakini nyuma yake pengine kuna gharama zinazotumika mpaka kufika eneo ile kufanya vile. Ni kweli hilo?
Ni kweli kaka. Tena gharama kubwa. Yaani ukinikuta mahali mimi napiga mziki nafikiri ni tofauti kidogo, kwa sababu mwanangu mimi sijawahi kuajiriwa kwenye media yoyote. Na kama sijawahi kuajiriwa kwenye media yoyote, it means I'm a self-made bro, all the way from street. Lakini watu kwa nini sasa hivi Tanzania nzima wanataka show zangu nini na nini na nini? Kwa sababu wamevutiwa na kitu ambacho nakifanya. Lakini ingekuwa labda kwenye media, at least ungesema labda ile media ilinicover kipindi fulani. Lakini sasa hivi hizo media kubwa hizo zinanipost na zina wao wenyewe wanaongea kuhusu mimi. Wanapenda kile ninachokifanya. Na kuna wengine wana approach niwepo kwenye media zao. Lakini kwa sababu mimi hapa na malengo yangu tofauti, ndio maana umeona mimi sipo kwenye media yote na natoboa, na naamini natoboa kwa sababu mimi nimetoka kitaa bobu.
Kwa hiyo sasa, kwa mfano umesema hapa michongo kwenye media baadhi zinakufuata, unakataa ije, hamna hata siku ambapo pengine ukasema haukuwa na dream hiyo, ama kwa sababu mwanzo kupata nafasi ukaona sasa na wewe uzikatae,
Kiukweli kabisa nisiwe mnafiki, sijawahi kuomba kufanya kazi kwenye redio yoyote. Kwa sababu gani? Sehemu ambazo mimi nilikuwa nafanya kazi, nahisi nilikuwa napata mapato mengi kuliko ma DJ ambao walikuwa kwenye redio, kwa mimi, kwa maono yangu. Kwa hiyo ilifikia hatua nikawa naona napata, yani naridhika na kile ambacho nakipata. Japo sikuwa nimeridhika na kiwango cha kazi nilipokuwa nimefika, lakini nilikuwa naridhika na kipato ninachokipata. Kila DJ huwa anakuwa na dream zake Bob. Kuna mtu ana dream kufanya kazi sehemu fulani, kuna mtu ana dream ya kufanya kazi na mtu fulani. Of course yes, hizo dream na mimi mwenyewe nilikuwa nazo. Lakini mimi dream ambayo nilikuwa nayo ni mwaka 2010 huko, dream ya kwenda kufanya kazi
unataka kufanya wapi?
Maisha Club zamani sana Bob. Hiyo ndo dream ambayo mimi ilikuwaga kwenye kichwa changu. Na
Ilitokeaje?
unajua mwanangu, nikwambie kitu kimoja kwanza kabisa, ukiwa unajiamini na unaamini kitu unachokifanya, mwanangu, unatoboa, yale malengo yako yanafanikiwa. Mimi hapa wenyewe napenda kuwashauri vijana wengine wengi sana. Kuna mtu anaweza kuwa anakukatisha tamaa kwa sababu tu anakuchukulia poa, labda heshimu kile kitu unachokifanya. Kifanye, kifanye, kifanye. Tafuta njia ya kukifanya, una kibrand kidogo ili kionekane cha tofauti. Ili mradi siku ukija kukifanya na ukipata nafasi unakifanya to the maximum mpaka mtu mwenyewe anaanza kujuta, da, kwa nini huyu mtu sikumpaga nafasi? Ungekuta sasa hivi yeye ndio imekuwa chachu mimi hapa kuendelea kuwa on trend.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuona kuna watu wanajuta hivi mwanzo.
Big time Bobu, big time. Big time. Siwezi kuwataja, ni wengi sana.
Hizi tetesi za kwamba Ally B kama kuna mchongo hivi Wasafi FM, hizo sizo kweli hizo.
Mwanangu, hapana. Hapana. Hapana.
Okay. Changamoto ipo na lakini kumekuwa kumejitokeza ma DJ wa kike nao sasa hivi wakifanya game na kila mmoja na ubunifu wake. Wewe unaweza ukatoa neno gani kwa ma DJ wa kike ukiangalia kazi zenu, changamoto zenu ambazo mnakutana nazo kwa ujumla?
Ma DJ wa kike kwanza wako very potential. Yaani ukiwa DJ wa kike mkali ukosi kazi. Unapiga hela kuliko mwanaume yani. DJ unajua kwa sababu hizi kazi huwa nyingi ni za wanaume. Kwa hiyo ukiwepo mwanamke unajiongezea kipato. Mimi binafsi unajua nina chuo cha kufundisha ma DJ.
Unafundisha hiyo?
Nimefundisha ma DJ wengi sana. Nimefundisha ma DJ wengi sana wa kike. Kama yule DJ wa Mbosso alikuwa mwanafunzi wangu, anaitwa Zeili. Kuna DJ Mami anaitwa mwanafunzi wangu, ni mwanafunzi wangu. Alafu kuna DJ yani mpaka wengine na wasahau majina lakini na ma DJ almost wanawake waliosoma chuoni kwangu wanafika 10 na.
Ile mizuka ambayo hata kwenye gari vibe lile ni vibe la Ally B kila siku ama pakiwa tuna kazi? Maana kuna siku ulipanga safari unaenda zako Dom, mzuko ulianzia Dar es Salaam, mzuko unaanzia kwenye gari mpaka huko.
Bro, yani unaona hapa nilipo sasa hivi mimi naweza kuanzia mzuka hapa na watu wote wakafeel hichi ninachokifanya. Kwa sababu mimi I believe I am the vibe bro. Yeah kabisa man. Yaani mimi naamini sana mimi ni mnyama yani. Yaani naamsha popo yani. Sijali alafu crowd, mimi sio yule DJ wa Masaki tu. Mimi sio yule DJ wa Uswahilini tu. Nimebrand Uswahilini nikajiweka sehemu fulani afu nikajiweka mimi sipo popote. Popote napokuwepo yani popo linaamka baba.
Alikuwa ni miaka mingapi mpaka leo tunamuona Ally B hivi?
Mwanangu mimi sasa hivi toka nimeanza DJ almost ni kama miaka 14. 14. Na niko hivi hivi miaka yote.
Lakini miaka hivi karibuni watu sasa ndo kama hivyo wanaanza kuelewa.
Pay attention of course yes, lakini nikwambie kitu kimoja mwanangu, ndio maana nakwambia nafasi. Mimi hapa nilimeshawahi kuna sehemu nilikuwa nimezi approach wakanipa ushaga kwa sababu walikuwa, unajua sometimes pia ukiwa mbaya sana watu wanaogopa hivi, wanaogopa da.
Kuogopa. Mbona kama DJ Ally B kama mtu wa kujigamba sana hivi?
Na ni kweli pia hicho kitu kimenifelisha kwa sababu ni kweli mwanangu nilikuwa navimba sana. Sasa kuna mnyama wangu mmoja akaniambia, Ally B, ili uweze kufanikiwa mwanangu, hebu nenda na mji unavyotaka, jipendekeze muda mwingine kuwa chawa.
Chawa vipi?
Sasa uchawa wake ni kwamba ukimwona jamaa bro, umependeza bro, zile wabongo wengi mwanangu wanapenda hiyo michongo. Na mwisho wa siku kweli kanitobolesha sababu nikapata nafasi moja tu nilikomesha. Baada ya hapo mzee mimi nikawa sehemu nyingine zote mimi nafumua tu yani. Yani nikawa nafumua tu na namshukuru Mungu kwa kweli, na namshukuru yule jamaa kwa namna moja ama nyingine alinipa nafasi. Alivyonipa nafasi na mimi sikuichezea. Nikapita nayo humo humo kaka.
Na mtu anajiuliza unapigia wapi sasa akitaka kuja kuona, maana tunaona uko sehemu tofauti. Rasmi ni wapi Ally B, kwa tarehe ngapi?
Sikuamini hii ni one man army, mimi sinaga mahali yoyote napiga baba. Yaani mimi sina sehemu yoyote nayopiga. Lakini weekend sikosi mahali pa kupiga. Yaani kuna watu ambao wananifuata, wanataka niwapigie sehemu kulingana na kiwango changu. Wakifika kiwango changu na show love kwenye sehemu zao, lakini wasipofika kwenye kiwango changu sitakuwepo. Kwa mimi hapa naweza nikapiga vimeo viwili tu mwezi mzima kaka.
Kawa fresh tu.
Kaka nikaishi wese la mafuta nini na kodi ya nyumba nikalipa kwenye hiyo hiyo show mbili tu.
Na mizuka ile haikutokea siku kutaka kuumia hivi ama kukutana na ajali au kwa kipindi mnaruka hadi kwenye stage
Mwanangu sijawahi kupata ajali na namshukuru Mungu, na pia nakuwa makini. Unajua mwanangu, mimi hapa bana nategemea na watu wengi sana. Kwa kuna muda mwingine lazima ufikirie familia nyumbani na lazima wewe mwenyewe uwe makini kwenye kazi yako unayoifanya. Na ndio maana hata ukiwa umelewa uruhusiwi kuendesha gari, unachukua Uber. Hiyo yote ni kwa sababu kuna familia nyumbani, lazima uhakikishe unakuwa salama.
maunyama hayo kwenye kichwa nini, muonekano huo wa tofauti nao ni miaka yote hiyo ama ni hivi karibuni?
Hivi karibuni, kwa sababu mimi huwa mara nyingi napendaga sana kubadilika badilika kila baada ya muda. Na hiyo yote inatokana na nini? Ukikaa na style moja sometimes watu wanakuzoea, wanakuchoka na muonekano huo. Ukiwa maarufu lazima kidogo wewe mwenyewe ujue ni jinsi gani utaweza kucheza na soko lako ili uhakikishe una entertain watu na muonekano na kila kitu.
Watu wanakupata vipi DJ Ally B, alafu na mwisho unaua na mamizuka fulani hivi
Mimi hapa mwanangu, huwezi kuamini mimi pa kunipata ni Seta Vibe. Unajua Seta Vibe bro? Seta Vibe ni watu ambao mimi hapa nafanya nao kazi, na Seta Vibe ni kwa namna moja ama nyingine wamenipa platform ya mimi hapa kuonekana na kila mtu, na ninawashukuru sana to be honestly. Lakini pia pamoja na kupewa nafasi, na mimi mwenyewe nimeitumia ile nafasi ambayo wamenipa. Na jinsi ya kunipata mimi popote pale ambapo kuna event ya Seta Vibe, mimi nipo. Lakini apart from that, kwenye Instagram yangu ndo sehemu husika kujua Ally B anapiga wapi, ana show wapi na wapi na wapi na wapi na wapi. Hey DJ Ally B man, professor, ukisearch tu professor unanipata hapa DJ Ally B.
kwa sababu ya burudani?
Bro, mimi hapa professor kwa sababu kuna ma DJ kibao nimewafundisha. Unajua mimi kuna ma DJ sipendi tu kuwataja majina yao, niliwafundisha afu wakanidharau hivi. Sasa nikaona kwa sababu hawa machizi nimewafundisha afu they don't pay some respect, au madogo wengine ambao wanakuja lazima niwachajishe hela. Kwa hiyo nikaamua kufungua chuo, nikawa nawachajisha madogo. Hauwezi kuamini bro, mimi ndo sababu mimi sifanyi kazi, yani sijaajiriwa mimi mahali popote ni mwaka.
Na hiyo chuo ni home.
Kilikuwa pembeni, lakini sasa hivi yani nyumbani kwangu afu mbele hivi kuna ofisi hapa.
Okay, tunauaje? Lakini kaza kabla hapo ulisema wewe ni mwanamuziki vile vile. Kazi hivi karibuni hivi labda.
To be honestly man, mimi hapa wanamuziki wangu upo kwenye stage Bob.
Performer.
Performance zile nachana sana nikiwa kwenye stage. Kuna mizuka fulani inanijia hivi nakuwa na flow kinyama yani. Ally B the name, don't ask how I got it. I put up my fame, my dream is Bugatti. You acting so lame, you hate that I run it. I'm not one of them, just look when I'm scratching. Turntable master, bring down the party. Mimi nachana Bob, niamini mimi kaka.
Huo ni unyama, unyama, unyama. Nakubali.
Kabisa yani.
Pamoja sana.
Ama no mwanangu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.